Kitabu cha Daniel sura yake ni sura yake ya 5 mstari wake kuanzia wa 23.
Yes.
Daniel sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema basi umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria yako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe, wasiona wala kusikia wala kujua neno lolote. Mungu yule ambaye pumzi yako i mikononi mwake na njia zako zote ni zake, humtukuza hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa: Mene mene tekeli na peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Waajemi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Huyu ni mfalme Belshaza, alisahau kwa Mungu ndiye anayetawala. Akavichukua vyombo vya Mungu kwenye karamu za miungu yake, lakini mkono ukaandika. Nataka ujue nguvu ya maneno yaliyoandikwa.
Ndio.
Mkono ukaandika ghafla kwenye ukuta, mkono ukaandika
Ndio.
mene mene tekeli na peresi. Haleluya.
Yes, Lord.
Nasema ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Nasimama mbele ya madhabahu ya Bwana.
Leo leo.
Maresekeshika tamakaya.
Yes.
Madeni ulionayo ninaambia mene mene tekeli na peresi.
Yote. Yes, mama.
Magonjwa ulionayo mene mene tekeli na peresi.
Ndio mama. Ndio.
Umepanga vya kutosha.
Hey.
Nasema mene mene tekeli na peresi.
Yes. Ndio mama. Yes.
Maisha yako yamepimwa na Bwana. Ameona kuna maandishi yameandikwa. Sasa leo unatoka.
Yes, kwa jina.
Magonjwa yamepimwa, imeonekana hayafai kwa juu yako.
Ndio. Ndio.
Madeni yamepimwa, imeonekana hayafai kwa juu yako.
Yes. Yote.
Mahangaiko yamepimwa na yamegawanywa.
Ndio.
Pokea uzima.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Simama kwa miguu yako.